Bebe kule ili jengo la
Yaani hapa kuna kitu fulani hapa hakuna. Anapasua na
bebe kule waje wamalize hii, sababu hizi zikinyeshewa, mwenyekiti, kwa nini zitapinda? Sasa tutakuwa tumeingia hasara, afadhali tumuombe.
Imeandikwa hapo. Ilisha. Wewe ni nini ambacho ukifahamu kwenye senereta, daktari? Please anza kutumia bwana. Simeshakabidhiwa hii kazi.
Ndugu zangu wa Kenyana wote, kuanzia wananchi, njoo zile kamati zilizosimamia, hiyo mheshimiwa, kwa kiwango fulani mimi nimeridhika na juhudi mlizozionyesha. Ninafikiri kwamba mnahitaji msaada, ila mwenyekiti, niombe kile kiwango alichoomba ni kiwango kidogo. Unapoomba huwezi ukajua kwamba unaweza ukapewa hicho au kikapunguzwa. Kwa hiyo mimi nifikiri kwamba kama tu wataombewa wangeongeza liende kwenye milioni 300 kwa finishing, bado sehemu kubwa sana, lakini kwa kiwango hiki walichofikia mimi nawashukuru na wameonyesha wana umoja wa karibu, sababu unapokuta watu unawaita wanakuja kwa haraka, wanaonyesha jinsi gani wanavyoshirikiana. Vyema watumie busara pale, DMO watumie busara, waje wazibe hapa wakati tunasubiri finishing nyingine hii ambayo tunaweza kupewa labda kwenye serikali kuu au kwa vinginevyo tutakavyopata kumalizia haya majengo ili yaweze kutumika kwa wananchi hao, yasibaki kama mapango.
Kwanza wana Kenyana kwa kazi nzuri walioifanya. Ni kazi nzuri, ingawa changamoto kubwa naona ni fedha. Mimi nilikuwa na shauri tufanye vitu kisayansi, mainjinia waje wafanye tathmini hapa, waone nini kinachotakiwa. Hiyo wanayosema milioni 200, mi naona ni hela ndogo sana kwa kazi ambayo bado imebaki hapa. Ni bora kuwepo na tathmini ya kina ambayo itaonyesha uhitaji wa fedha ili tuweze kuishawishi serikali kuweza kuleta fedha hizo. Lakini cha pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii tarafa ya Ikorongo huduma za kituo cha afya wanategemea hapa. Kuna baadhi ya majengo yamekamilika, mfano wamesema maabara imekamilika. Sasa unashangaa sehemu ambayo watu vijiji vingi wanaitegemea haina maabara, kwa maana ya vifaa vya maabara, lakini haina hata mtaalamu wa maabara.
Yaani hapo hapo tunamalizana DMO tumekuja naye hapa.
Yeah. Yeah.
Kwa nini?
Nipo mwenyekiti. Kwa upande wa naona changamoto hapo zimeainishwa hiyo maabara na watumishi.
Na vifaa.
Kwa hii ajira zilizotoka tulizingatia hilo, tuliallocate watumishi wawili, lakini pia tulipokea fedha kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Kwa hiyo tayari tumeshaagiza MSD, ila kuna baadhi ya vifaa vya maabara ambao kulikuwa na microscope, kulikuwa na friji la damu na vifaa vingine vya kufanya vipimo vilikosekana. Kwa hiyo tuka request kwenda kwa washitiri ambao bado sasa hatujavipokea. Tukishavipokea tutaleta.
Mwenyekiti, madaktari wanakuja au walishakuja?
Walikuja wakaripoti, baadaye kukawa na changamoto ya ile fedha ya kujikimu na mshahara.
Okay.
Kwa hiyo tukawapa muda warudi, wakishapata mshahara ndio
Kwa hiyo tayari wamesharipoti. Wameripoti wilayani au wameripoti hapa?
waliripoti wilayani, tukawapangia vituo.
Kwa hiyo unatuhakikishia kwamba watakapokuja fedha ya kujikimu ikipatikana wanakuja moja kwa moja hapa.
Ndio.
Nafikiri sio fedha ya mwenyekiti, ni mshahara.
Lukanda, umemaliza mheshimiwa?
Mshahara na asante.
Ndio.
Na mshahara, Mheshimiwa Mwenyekiti, walikuwa wanasubiri hasa kwa approval kwa upande wa mwezi wa 7. Kwa hiyo baada ya mwezi wa 7 kulikuwa na changamoto ya baadhi ya watumishi walikosea majina ambayo ilibidi mpaka yarudi warekebishe alafu wapate mshahara. Na ilibidi wawaruhusu waondoke kwa sababu ya changamoto ya mtu kukaa huku hana kitu, hana sehemu ya kukaa, ikabidi waruhusiwe ili wasije kupunguza kelele na zile changamoto ambazo anaweza akazipata yeye kama yeye.
Kwa hivyo wapo.
Yeah.
Asante. Mheshimiwa Mosongo, mganga mfawidhi na wananchi wote mlioko hapa, sisi kama kamati ya fedha, uongozi na mipango ambao tumefika kwenye ukaguzi na kutembelea mradi huu, cha kwanza tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mmetumia kuisimamia na kufanya kazi kwa uadilifu mzuri. Lakini pia tunatoa shukurani kwa wananchi ambao wamejitolea kwa ajili ya kuongeza fedha ambazo amezileta Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa afya nchi nzima ikiwemo na tarafa ya Ikorongo. Kwa kweli ni shukurani nyingi kwa kamati ya fedha ambayo tumetoa kwenu kwa kuwa mmefanya kazi nzuri na mmesimamia miradi vizuri. Lakini pia pamoja na hayo tuliyoyaona, changamoto ndogo ndogo ambazo tumeziona, tumeelekeza mzifanyie marekebisho. Kuna ule ufa tumeuona, kuna zile frame za milango tumeziona, lakini pia tumepata incinerator imekamilika na haitumiki. Sasa kamati ya fedha tunaagiza itumike mara moja, msipate adha na wataalamu wapo ambao wanaweza wakaitumia na inasubiri tu, sijui inasubiri atumike nani. Kwa hivyo kwa kuwa ipo itumike mara moja. Lakini pia kwa wale wataalamu ambao mlioallocate hapa ofisi ya mkurugenzi na DMO, mwafuatilie, tusione tena changamoto imeandikwa hapa kwamba kuna changamoto ya wataalamu na walishaletwa tayari. Kama hawapo, basi ofisi ya mkurugenzi ichukue hatua zingine, ili wananchi wa hapa wanapokuwa wamechanga fedha zao na Mama Samia anapokuwa ametoa fedha, hataki kusikia mwananchi analalamika kwamba bado kuna shida ya matibabu, bado kuna shida ya vipimo. Aidha sasa, kwa mfano akaja kujifungua saizi mama anafanyaje? Na wataalamu tumesha watuma na halmashauri tunajua kwamba wametuma. Kwa hivyo muangalie hasa mwanasheria pamoja na wale wengine wamechukua taarifa kisheria, na kama muda unaisha basi wakumbushwe kwamba muda wao wa kufika vituo vya kazi umefika. Lakini kingine, tushauri wananchi wetu muendelee kuandaa hata zile nyumba za kufikia, ili na serikali inapokuja kukamilisha tuone kwamba wananchi wameanza namna gani, wamefanya namna gani, ama halmashauri inashika sehemu gani kwa ajili ya adha ya sehemu ya kufikia kwa hao watumishi wetu. Lakini zaidi mkae mweke mpango kazi kama taarifa ilivyoongeza. Lakini pia kwa wale ambao watafanya tathmini ya mapungufu ambayo yamejitokeza kukamilisha mradi huu. Lakini kingine cha haraka sana, tumwagize injinia pamoja na mganga mkuu wa wilaya wazibe hili pengo. Mvua saizi zinakuja nyingi, hizi zitaoza. Lakini kingine, upepo ukipaua paa nusu unakaribisha ule upepo kuja kukuezulia. Tunaweza tukapata shida nyingine kubwa. Tunaanza moja kwa mapungufu ya mabati mawili, matatu, matano mnayoyasema. Kwa hivyo kamati ya fedha imeagiza ofisi ya mkurugenzi na DMO muangalie namna ya kuziba hilo pengo kwa haraka wakati mifumo inakaa vizuri. Lakini zaidi tunawapongeza sana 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 kwa kazi nzuri na mradi huu. Lakini zaidi ya kipekee salamu zimfikie Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameona ni vyema kutupatia fedha kwa ajili ya kuokoa wananchi wetu. Miradi ya afya ni mingi tumeipata, kituo hiki cha Nata, kituo cha Kenyana na kile cha Machocho. Lakini hiki mmesimamia kazi nzuri. Lakini mapungufu yaliyojitokeza muyaainishe kitaalamu ili mkiomba yaje yakamilike sana. Zaidi asanteni sana.